Mchovu kusikiliza mpira au kwenye umbea. Huyu huyu ambaye kwenye ibada anakuwa mchovu kweli kweli, anasikia paka usingizi, huyo huyo mpeleke kwenye umbea, wewe mate paka yanakauka mdomoni. Hata yani nakwambia kwenye umbea, enda kwambia anaunguliza na mboga, akisikia tu jirani kacheka, niambie, niambie, niambie mpendwa, niambie ndugu, hey, kimejiri nini? Kimejiri leo nini? Kimejiri hey, umbea. Akisikia tu mlango kwa jirani kwenye masikio, huyo huyu wa kwanza, wewe sio anaenda kuachanisha, sio anaenda kusikiliza. Makofi yamemwandama mangapi huyu jirani yangu? Anaenda umbea, anaenda kusikiliza. Wabongo ni kwenye umbea wa kwanza, yaani namba moja kidunia wa wabongo kwenye umbea, yaani ukisikia kwenye nyumba wako ndani, yaani mume na mume wanazozana kidogo nje hapo, yaani waandishi wa habari wameshajaa, masikio makubwa Nipashe. Yaani siku hiyo anashushia na maji, anaenda kushushia na maji, gum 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 gum, umbea. Lakini ukisikia ibada, maombi hakuna, masikio haachilii mapana, anayafunga yeye kwake, anaona mchovu, anaona kwake tabu. Unasikiliza nini? Sasa ukisoma kile kitabu cha Matendo 19, tutasoma pale Matendo 19 2 hadi 6. Matendo 19 tunaandika tu pale 2 hadi 10 hadi 6. Tunakutana na mtumishi wa Mungu alipokutana na watu wale, anazungumza nao. Je, kwa habari za Roho Mtakatifu? Wanasema, baba, hata kusikia hizi habari hatujasikia. Sisi tumesikia tu ubatizo wa toba wa Yohana, hatujasikia habari za Roho Mtakatifu. Lakini alipoendelea kuzungumza, wakaelewa wote, wakapokea, wakajaa nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu walisikia. Lakini katika ile Ezekieli 2:2 hii unaweza ukasoma pia Ezekieli 2:2 tusome. Ezekieli 2:2 tusome. Nataka kuna mahali nikimbie haraka, nikimbie niende kwenye pointi zangu. Ehe, Ezekieli 2:2. Ya, unaweza kunisaidia ukipata haraka Ezekieli 2:2. Eh?
Nitasoma.
Ehe.
Naye aliposema nami, Roho akaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami.
Ehe. Ndio. Ndio. Hapa tunamuona Ezekieli anazungumza kwamba Roho aliposema naye, maana yake akasikia. Biblia inasema akanisimamisha, akasimama. Aliposimama akaendelea kuzungumza, kwa akapata nguvu baada ya kusikia. Aliposikia ndipo alipoweza kusimama. Unasikiliza nini? Sasa jiulize, nani unamsikiliza sana baada ya kuokoka? Asilimia kubwa watu wengi hawapendi kusikiliza neno la Mungu, hawapendi kusikiliza yaliyo ya Mungu, hawapendi kusikiliza ambayo yanatakiwa waendelee kujengeka baada ya kuokoka. Hawako tayari kusikiliza yaliyo ya Mungu. Ndio maana yanayowajaa ni ya dunia, ya Mungu hayawajai tena, maana hawako tayari kusikiliza. Baada ya kuokoka unasikiliza nini? Unasikiliza nini? Sikia, ukiwa peke yako katika maisha haya, ndio pale shetani anapoanza kile ulichokuwa unasikiliza sana kinaanza kuliwaidi ukitulia peke yako. Na ndio maana watu wengi baada ya kutulivu kukaa, yuko peke yake chumbani, ametulia tuli, hana mtu mwingine, ndio pale huwa inatengenezeka ajenda kubwa sana, aidha ya kunywa sumu, aidha ya kuachana, aidha ya kufanya uharibifu zinzi, aidha Kuna vitu vingi vinatokea. Fikiria, kumbuka yale unayosikiliza baada ya kutulia peke yako. Umekaa tuli peke yako, kitu gani kinaingia kwako? Unatamani kuomba? Unatamani kuimba? Unatamani kusoma neno? Unatamani kufanya nini ukiwa peke yako? Umetulia tuli. Bora hata ungewaza biashara, bora hata ungewaza namna ya kuinuka uchumi. Lakini cha ajabu utakuta wewe mtu ameokoka, yuko peke yake, ndio kwanza nakumbuka bia alivyokuwa anazifungua na kunywa. Singekaa kwenye kakiti karefu mimi, uokovu hii kwa sababu nimeokoka. Ningekaa ningekunywa kabia kamoja ningekazimua saizi. Sasa hivi ningepiga kasigara, ningeshika namna hii. Peke yake yupo. Sasa hivi yani uko peke yake, unawaza nini? Ndio pale watu wanapowaza mabaya, wanaingiza kutafakari mabaya kwa sababu ya kusikia, ya kusikia. Sasa kama tujuavyo, dunia upo chini ya shetani na mapepo yake. Soma ile Yohana 14:30. Dunia hii